Familia ya kwanza ilikaa Edeni na kufanikiwa Edeni kwa sababu ya neno la kinabii kutoka kwa Mungu.
The first family stayed in Eden and prospered in Eden because of the prophetic word from the mouth of God.
Mungu akamuumba mwanadamu, akamweka Edeni, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
God created a man and put him in Eden and told him, be fruitful and multiply and fill the earth.
This is not just an instruction, this is a prophetic word.
Haikuwa tu maelekezo, ilikuwa ni neno la kinabii.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. This is not only instruction, this is what we call a prophetic word.
When God told them this, haikuwa maelekezo tu, ilikuwa ni neno la kinabii.
And that's why Adam was not buried. Hakuwa tasa.
Hakuwa tasa.
Alipomgusa Eva namna hii, they produced children.
When he touched Eve, akazaa.
Akamgusa because there is a prophetic word.
Kwa sababu kuna neno la kinabii.
Zaeni,
Be fruitful, multiply, replenish the earth and subdue it.
ongezekeni, mkaijaze nchi na kuitisha. What word of prophecy have governing your family?
Neno gani la kinabii linaiongoza familia yenu?
Mchungaji hamna.
Pastor, we don't have.
You are the one to bring it because you are the one.
Wewe ndio unapaswa kulileta.
Mungu amekuokoa ili ahakikishe kwamba analeta tamko la kinabii kwenye hiyo
God has saved you so he can bring prophetic declaration in your family.
family. Is a spiritual thing.
Familia ni swala la kiroho.
And if the family is a spiritual thing,
Na kama ni swala la kiroho,
prophecy must be among of a key.
unabii.
Kuna neno gani la unabii kwenye familia yenu?
What prophetic word is in your family?
Familia ya kwanza ilikuwa na uwezo wa kufanya yaliyoyafanya kwa sababu kilichotangulia msingi wa familia hiyo ni neno la kinabii kutoka kwa Mungu mwenyewe.
The first family,
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
be fruitful and multiply and replenish the earth.
Ili sio neno la maamuzi ya kina Adamu. No, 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 no.
This is not a word of,
Ili ni neno ambalo linasimama mbele yao.
it's the word that's standing before them.
You know, why do you need a prophetic word as a family?
Unajua kwa nini unahitaji neno la kinabii katika familia?
Number one is because ni kwa sababu hili neno litatangulia mbele yenu.
Namba moja, ni kwa sababu
Karato shikata.
this word will precede. Woo!
Aha, andika haya mambo matatu. Kwa nini mnahitaji neno la kinabii litakalofunua neema katika familia yenu?
Why you need prophetic word that will open grace in your family?
Kwa sababu gani? Neno hili la kinabii litatangulia, halitaishia na wewe.
This prophetic word will precede. It shall not end to you.
Litatoka kwako,
It will come from you to your sons and go ahead.
litaenda kwa watoto wako, litatangulia mbele, litaenda mbele yako, litakutangulia mbele yako.
It will go ahead of you. It shall precede you.
Na hili neno huwa halifutiki,
And this word never be deleted.
halisahauliki. Adamu alikuwa haombi maongezeko. There is a prophecy for this family. Mungu alipokuwa anaongea na Adamu alikuwa anatoa unabii. He was prophesying. Familia yenu inahitaji neno la kinabii kwa sababu
Your family needs prophetic word because
hili neno hutangulia mbele yenu.
this word precedes before you.
Namba mbili, kwa sababu hili neno husimama katika vizazi.
Second, because it stand.
Husimama. Biblia inasema neno hili halitasimama wala halitakuwa.
The Bible says,
Maneno ya kiroho huwa yana sifa ya kusimama.
spiritual words.
Kuna familia zinajua hivi, babu zao walisema kwenye ukoo huu atakayetoa mimba afe.
Their families knows, their elders said, how many heard that?
Eh? Wangapi wamewahi kusikia hicho kitu? Na wamama wanawaambia kabisa watoto wao, kwenye ukoo wetu hatutoi mimba, ukijaribu kutoa lazima ufe.
And they tell their daughters, we don't abort in our clan.
Maana yake nini? Neno alilolisema yule mzee limesimama hata kama yamepita.
If you try, you die. It means the word that elder said stands even though he's no longer there.
Haya maneno unayahitaji,
These words you need,
unahitaji neno la kinabii ili kusimama katika vizazi.
you need prophetic word so you can stand in generation.
Oh my God. Namba tatu, unahitaji neno la kinabii
The third one, you need prophetic word.
ili neno hili lifanye vita dhidi ya maadui.
You need prophetic word so it can battle against the enemies.
Familia ya kwanza nimesema ni familia ya Adamu, si ndio?
The first family says the family of Adam.
Na neno lilotangulia ni zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. God give a prophetic word to a family.
And the word preceded them is be fruitful and multiply.
Ni sawa si sawa? Familia ya pili Ndio inatuleta kwenye hii point ya tatu kwamba if you have a prophetic word, my friend, that prophetic word will stand to fight your war.
The second family This is what tells us, takes us to if you have neno la kinabii litasimama katika vita zote.
Familia ya pili
The second family
ni familia ya mzee Ibrahim,
is the family of Ibrahim
au unaweza ukaita familia ya Yakobo.
or the family of Jacob.
Hii familia ilianza na Ibrahimu.
This family,
Moja ya kitu Mungu alifanya kwa Ibrahimu,
one of the things God did to Ibrahim,
before he started everything he did, he makes sure he give him a prophetic word.
kabla Ibrahim hajaanza chochote ambacho alikifanya, Mungu alihakikisha anampa neno la kinabii.
Okay, najua hujanielewa. Hata familia ya kwanza ilivyomwasi Mungu, ilitenguliwa unabii wao.
I know you don't understand me. Even the first family, when it rebelled God, their prophecy was nullified.
Mungu anawaambia sasa, mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, michongoma na miiba itawafanya.
God is telling them from now, you shall eat by sweat, you shall the thorns.
Na ndivyo walivyoishi kuanzia hapo.
And this is how they lived from since.
Hakuna familia itakataa neno la kinabii because you reflect your prophecy. Hata familia ya kwanza ilipomwasi Mungu, Mungu alichofanya ni nini?
Even the first family, when it rebelled God, what God did is,
Aligeuza unabii.
he turned the prophet.
So there is no family if there is no prophecy of that family.
Hivyo hakuna familia kama hakuna unabii wa hiyo familia.
What's the prophecy of your family?
Je, familia yako ina unabii gani?
How can you access a prophetic word?
Unawezaje kufikia neno la kinabii?
Kwa sababu hili neno la kinabii linaloachiliwa kwenye familia yako ndilo neno litakalofunua neema
Because this prophetic word is what will reveal grace,
na ndilo neno litakaloleta neema.
is what will bring grace.
Familia ya pili ni ya familia ya mzee Ibrahimu
The second family is the family of Ibrahim
inayokuja kuzaa makabila 12 inaitwa Israeli.
that gave birth to 12 tribes of Israel.
Now, Mungu anapoanza familia, unajua
When God begins a family,
huyu Ibrahim anaanza kama familia
this Ibrahim starts as a family,
na wanakuja kuwa taifa. Ni sawa, si sawa?
and later they became nation.
Moja ya kitu ambacho Mungu alizungumza na familia ya mzee Ibrahim
One of the things God talked to the family of Ibrahim
baada ya kuhakikisha amemzuia
after he was barren for
uzao, ameteseka kila namna mpaka aone uzao.
he suffered a lot.
Siku moja alimchukua
One day he took him
akamtoa nje, akamwambia angalia juu.
and take him out of the tent and told him, look up.
Akasema unaona nini?
He asked him, what do you see?
Akasema naona nyota.
He said, the stars.
Akamwambia ndivyo uzao wao utakavyokuwa.
And he said, so your generation should be.
Na akamwambia hivi, neno la unabii kutoka kwa Mungu mwenyewe, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, na kama ambavyo huwezi kuhesabu nyota, ndivyo ambavyo uzao wako hautahesabiwa.
The prophetic word from God himself. Your generation will be like sand. As you cannot count stars, this is how your generation should be.
This is not just instruction, this is a prophetic word.
Haya yakuwa maelekezo tu, yalikuwa ni neno la kinabii.
Nitakuonyesha namna neno la unabii la Ibrahimu limewasaidia katika safari, katika vita zao.
I will show you how the prophetic word of Ibrahim helped them in the journey of their battles.
Kuna watu mnapigwa na mnapigika maana hakuna neno la unabii.
There are people you are hit because you don't have prophetic word.
Utakuwa hadi mtu mkuu because there is no a backup of a prophetic word, you will find yourself down. Kwa hiyo Ibrahimu alipewa maneno ya unabii
So Abraham was given prophetic word as a family.
kama familia, uzao wako utakuwa kama nyota, na si tu nyota.
Your generation shall be like stars. Not only the stars.
Asante sana. Mwanzo 22:17, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Genesis 22:17. That in blessings I will bless thee, and in multiplying I will multiply thee, and as the sand which is upon the sea. And thy seed shall possess the gate of his enemy.
This is not a hope.
Hili sio tu maneno ya matumaini.
This is a prophetic word that is not just operating with Abraham.
Hili ni neno la kinabii. Halifanyi kazi kwa Abraham peke yake.
It will go with generation.
Itaenda kwa kizazi.
Hivi wewe umezaliwa mpaka hapo ulipo, kuna nini ulichosikia Mungu amesema juu ya familia?
From your birth until now, what have you heard that God said upon your family?
Alafu unataka maisha yawe mepesi.
And you want life to be easy.
You just want to make it.
Unataka ufanikiwe tu.
Wengine mnachosikia ni laana mlizonenewa.
Some what you hear is the curse you were speaking unto.
Babu alimlaani fulani, bibi alimlaani fulani, mjomba alimlaani.
That someone cursed someone.
Hayo unasikia, lakini hakuna neno la baraka.
Uncle cursed. That you hear. But no any blessing word.
Hakuna hata mtu kwenye familia yenu. Kesho nitakuonyesha how to access what we call a prophetic word that unlock destiny of the families, grace of the family.
Tomorrow I'll show you. Kesho nitakuonyesha namna ya kufikia Neno la kinabii ambalo linaweza kufungua neema katika familia.
Kama kwenye familia yenu mna neno ambalo mnakumbuka, mnasikia kabisa bibi alisemaga hakuna atakayezaa, na kweli watu wana shida, wana shida. Kwa nini hakuna neno la unabii?
If you can hear negative word in your clan and it have effects, why don't you prophetic word?
Kama unasikiaga kwenye familia yenu imetamkwa ya kwamba hii familia haitakaa iendelee, bibi aliteswa huku, sijui akahamia huku, akamfukuza huku, akaenda mpaka akafia huko, hizo taarifa unazo. Mbona hauna taarifa ya kwamba kuna mtu amekutamkaga kitu juu ya uzao wake? Why? And because of that the family is not stable because there is no a prophetic word. What establish family is a prophetic word.
Kinachojenga familia ni neno la kinabii.
Wewe kijana ambaye hujaoa hapa, haujaolewa hapa, wewe ambaye umesimama unamtafuta Mungu, binti huko hapa, my friend, kama hakuna neno lolisikia la kimungu limewahi kunenwa kwenye huo ukoo, I'm telling you, you have to labor.
You single man, single woman. If you don't have a prophetic word for you to have a wife or husband, unapaswa kufanya kazi.
Mpo kwenye kikundi, sio familia.
You are in group and not a family.
Mwambie jirani yako, kikundi chenu kinaendeleaje?
Tell your neighbor,
Kikundi cha baba na mama, mtaachaje kufarakana?
how is your group going? The group of father and mother.
Huyu anaongea hivi, huyu anaongea vile, huyu anafanyeje?
How can you have misunderstanding?
Oh my God, there is what we call a prophetic word.
Kuna kitu tunaita neno la kinabii.
That prophetic word releases what we call grace.
Hilo neno linaachia kitu kinaitwa neema.
Men start to operate with heavenly grace because they access.
Watu wanaanza kufanya kazi kwa neema ya kimbingu kwa sababu wameifikia.
I have to repeat this. A family is established by a prophetic word.
Nataka nirudie, familia inajengwa na neno la kinabii.
If you don't have a prophetic word, you are in a group, sir.
Kama huna neno la kinabii, uko katika kikundi.
Kuna watu
There are people they don't pray for unity.
hawaombi umoja. Neno lilotamkwa
The word spoken kutoka katika vizazi vyao linawalazimisha.
from their generation for them to become one. Kuna watu hawaombi baraka.
There are people they don't pray for a blessing.
Neno lililotamkwa linalazimisha wabarikiwe.
The word spoken forces them to be blessed.
Nimekuambia lile neno huwa linatangulia mbele yao.
I told you that word precedes.
Nimekuambia lile neno linasimama vizazi na vizazi.
That word stands from generation to generation.
Nimekuambia lile neno sio tu linasimama vizazi na vizazi, lile neno linaenda mbali kupigana vita zao.
It stands not only, it goes even further to fight even the battles.
Hapo ndo nataka nikuingize ndani hapo.
There is where I want to take you more deep.
If your family have never established with a prophetic word, you are in a group.
Kama familia yako haikujengwa na neno la kinabii, uko katika kikundi.
Adam was established by a prophetic word.
Adamu alijengwa kwa neno la kinabii.
Ibrahim was established by the prophetic word.
Ibrahim alijengwa kwa neno la kinabii.
What a prophetic word have established your family.
Je, ni neno gani la kinabii limeijenga familia yako?
Mchungaji, babu zangu wasingekuwa na akili.
Oh, pastor.
Wakati babu zako hawana akili, kuna mababu walikuwa na akili.
My grandpa had no sense.
I will show you tomorrow. Kuna familia ambazo zilipokea wamishonari.
There are some families that received missionaries.
Wakati babu zako wanawaloga wa missionary, there is a family that welcome those missionaries.
When your elders bewitched missionaries, there are some families welcomed them.
Na wale wa missionary walipowapokea wakalia kwenye hayo maboma, wakaomba kwenye hayo maboma.
And that missionaries cried in that houses.
Kuna namna hao watu wanaishi ile, wengine hata hawajui, but because what their fathers did, they provoke grace.
There is a ways they are living now. Ila kwa sababu ya kitu baba yao walifanya,
Kesho nitakuonyesha there are like 5 stages to access a prophetic word to the family.
tomorrow I will show you. Kuna kama hatua tano za kuifikia neema katika familia.
Maliko sotaya hatash. Kumbuka ya mwisho nimekuambia hili neno la kinabii sio tu kwamba huwa linashindia watu vita zao. Hiyo hapo, ngoja nikuonyeshe.
Remember I told you this prophetic word conquer battles.
Kwa hiyo Ibrahimu alipewa neno la unabii ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga.
So Ibrahim was given a prophetic word that your generation shall be many like a sand.
Saa Israeli ilifika mahali ambapo Farao anataka kuwaua, hawajui anavyozaliwa.
It reached the press. Pharaoh wanted to kill Israelites and they didn't know how to kill.
Anasema watu hao wanazidi kuongezeka, wanakuwa wengi, na tuwatende kwa akili.
These people multiply.
Walipowaza tu kuwafuta Israeli, mama alikuwa anaendelea kuchuma mchicha, amezaa.
When they just thought of killing Israelites, the mother just harvesting vegetables.
Mama alikuwa anaendelea na maisha, watu wote hawajui hata ana mimba, amezaa.
They just give birth.
This is not accidental. There is a prophecy over me.
Haikuwa tu ajali. Kulikuwa kuna Woo! Haya.
There is a prophecy over me. Farao mwenyewe akawa anashangaa.
How comes?
Even Pharaoh wondered.
Akawaita wazalisha, wazalisha wakamwambia, sikiliza, hii Israeli unaopambana nayo hii, wazalisha wanamwambia Farao ya kwamba wanawake wa Kiebrania ni majasiri na wana nguvu, wanazaa hata kabla ya wazalisha. This is not their decision, my friend.
The midwives told Pharaoh.
There is a prophecy over me.
Who?
Niwahakikishie neno moja. Kama kusingekuwa na hili neno la unabii, hili neno la unabii ambalo Ibrahimu alipewa leo, Mashariki ya Kati Israeli isingekuwepo leo. Watu wanakuambia kuna watu wengi duniani, wa China ndio wengi, you are lying, no. Perhaps hata uliyekaa hapo ni Muisraeli hujui. One among of the greatest nation on earth, it is Israel.
Anyone tells you they are many, anakudanganya. Mmoja kati ya taifa kubwa duniani ni Israel.
Maybe if you don't believe the Bible.
Labda kama huamini Biblia.
But according to the biblical point of view, Israel can never be counted.
Ila kulingana na mtazamo wa kibiblia huwezi kuhesabu Israel.
How can you compare those people with what we call Chinese people?
Unawezaje kuwalinganisha watu hao na Wachina?
And this is not accidental. There is prophecy over me.
Na hii haikuwa ajali tu. Over.
Kuna Wachaga wa Israeli. I know you don't believe me.
They are Chagas Israelites.
Kuna Wameru wa Israeli.
They are Meru Israelites.
Kuna Wasukuma wa Israeli.
They are Sukuma Israelites.
Kuna Wamang'ati wa Israeli.
They are Mangati people Israelites.
Kuna Wamasai wa Israeli.
They are Israel.
Perhaps even you are sitting here, you might be a Jew, you don't know.
Maybe hata uliyekaa hapa wewe ni Myahudi na hujui.
Watu wengi wanafikiri ni kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. No, big blood talking. Naongelea kidamu kabisa, because when God promised this, it's not only about spiritual provisions, it was about physical issues.
Many people think Mungu alipoahidi hiki haikuwa swala la kiroho tu, ilikuwa la kimwili kabisa.
It is Bible proof that Israel can never be counted.
Baba,
Perhaps even you, you are a Jew.
Biblia inathibitisha kwamba Israeli hawezi kuhesabiwa. Yamkini hata wewe ni Myahudi.
Punga mkono kama unanielewa kitu basi.
Wave your hand if you understand me.
This is not happening accidentally, my friend.
Hii haitokei kiajali tu.
There is a prophecy.
Kuna unabii.
Any family established without a prophetic word, that's a group.
Familia yoyote ambayo imejengwa bila neno la kinabii ni kikundi.
A genuine family is established by a prophetic word.
Familia halisi inajengwa na neno la kinabii.
Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe.
That's why God told him, kaya bash.
Kai katika nyumba ya baba yako. I want to take you out of this group, sir.
Nataka nikutoe katika hayo makundi rafiki.
Toka wewe katika nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Come out in the house of your father and go unto the land I instruct you.
Because it's not about a group again.
Kwa sababu sio kikundi tena.
This is a family.
Hili ni swala la familia.
Paroka tayabahatash.
Haya basha. Hallelujah.
Arute kama hatashatai.
Hallelujah.
Are you in a group or a family?
Upo katika kikundi au familia?